Haleluya. Tumwombe Mungu atusaidie tukawe wakamilifu mbele zake. Kwa sababu ukiwa mkamilifu maana yake utakuwa umempendeza Mungu. Hata ukiingia magotini ukisema naye, Mungu yuko tayari kukusikia. Mungu anakwenda kukulinda usiku na mchana. Anajua huyu yuko mkamilifu. Ukamilifu ni utii. Haleluya. Ukamilifu ni utii. Unatii yale maneno ya Mungu. Unaweza kusema sauti ya Mungu naisikiaje? Unaposhika Bible kusoma, lile neno ndiyo sauti ya Mungu. Kwa hiyo wewe ukilifuata lile neno, umelisoma na ukalitii. Ukiliacha kwenye kitabu halitatenda kazi. Lakini neno ukilitii kwamba usiibe, na wewe ukiona kitu cha mtu unakiogopa, unasema nikichukua bila idhini yake nimeiba. Basi hayo ndiyo matendo Mungu anataka tutende. Haleluya. Utamani ulikuwa unazini, unatembea na wake za watu, unatembea na waume za watu. Lakini sasa ukitaka kuwa mkamilifu, hilo jambo kwako likome. Haleluya. Unajibizana na watu wa dunia. Mtu wa dunia amesema na wewe, watu walioko duniani wana matendo yao ambayo yale matendo yako upande wa giza ambayo sisi hatutaki kuyafuata. Hatutakiwi kufanya nini? Kuyafuata. Watu wanakesha klabu na wewe unakesha klabu. Ujue kabisa uko kwenye matendo ya dunia. Unaifuata dunia. Na ndio maana tunaambiwa ukiwa rafiki wa dunia basi wewe ni adui wa Mungu. Lakini kama utakuwa adui wa dunia basi wewe ni nani? Ni mtu wa Mungu. Matendo yako yanampendeza Mungu. Kwa hiyo Mungu anatuambia tuwe wakamilifu mbele zake. Utakapokuwa mkamilifu ndio ukiomba unajibiwa. Unaweza kusema fulani amekuja jana amejibiwa. Mimi jamani nilikuja kwa kesi ile ile lakini mwenzangu amepokea. Kwanza Mungu anasema kila mtu na wakati wake. Atakujibu sana wakati. Lakini pia wakati unasubiri wakati wako, jipeleleze. Jipeleleze, unafanya matendo gani? Je, ni mkamilifu mbele za Mungu? Ikiwa sio mkamilifu, fuata maneno ya wachungaji. Inawezekana mwingine ndio leo umekanyaga mahali hapa, ulikuwa unaabudu dhehebu lingine. Inawezekana